Familia ya mwenda zake Daniel Musyoka aliyekuwa afisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka katika eneo bunge la Embakasi Mashariki. Samahani, nitachukua taarifa hiyo tena. Familia ya mwenda zake Daniel Musyoka aliyekuwa afisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka katika eneo la Embakasi Mashariki wameitaka idara ya upelelezi ikaze kamba na kubaini kiini cha kifo chake. Daniel Musyoka alipatikana ameuawa Jumatatu wiki hii na mwili wake kutupwa katika msitu wa Kilobero, eneo bunge ama eneo la Oloitoktok. Wairimu Wasike na taarifa hiyo kwa kina.
Wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Minanthoni eneo la Mwala ambapo familia ya mwenda zake Daniel Musyoka walijumuika kuomboleza kifo cha mpendwa wao. Daniel Musyoka aliyekuwa afisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC katika eneo bunge la Embakasi Mashariki alipatikana ameuawa na mwili wake kutupwa kwa msitu wa Kilobero eneo la Oloitoktok Jumatatu wiki hii. Msimamizi wa familia Jackson Mboya ameitaka idara ya upelelezi ikaze kamba ili wabaini kiini cha mauaji ya mpendwa wao na wahakikishe kuwa haki imetendeka.
Kwa hivyo tungeomba sana watu wa DCI kama ndio wanafuatilia, kama kuna bodi zingine zinafuatilia kama human rights, tunaomba wafanikiwe, tuwalete kwa books ndio watu wao wajue kumbe wakati tunamuona fulani anapewa heshima ni muuaji. Kwa hivyo tunaomba tu serikali tusaidie, tuwapate waweze kwenda jela kama ni kwenda jela, na kama kuna mtu amepokea pesa ndio azuie uchunguzi, yeye ni mmoja wao.
Huku mbunge wa eneo bunge la Mwala Vincent Musyoka amedokeza kuwa atahakikisha mauaji ya Musyoka imepelelezwa na washukiwa kutiwa mbaroni. Vincent ameashiria kidole cha lawama kwa Hilary Mutyambai kwa kuwa na mwendo wa polepole kufanya upelelezi wa mauaji hayo.
Na hiyo ndio tunauliza kwamba kama familia, yes, tunakubali tumempoteza, lakini hatutakubali kwamba it is enough not for justice not to be served. Na mimi kama mbunge hapa nitahakikisha kwa njia zozote zile, hata kama ni kina nani hao wako na power mingi hao ambao DCI washughuliki. This cannot be the Kenya people want. The Kenya people want is a land of equal opportunities, a land of equal justice, irregardless ya wewe ni nani na uko na what you want, what kind of power, uko na what kind of resources. We must serve justice to all. And those in those positions to serve justice, you either serve the justice or you go. And the going, hakuna kubembelezana. We mobilize members of parliament tuhakikishe watu kama hao ambao hawataki kufuatilia justice ifanyike. Sasa wanakwenda nyumbani, tutafutie wengine. Hata ukitafuta raia hapa utapata kuna raia iko ina interest ya kufanya hiyo kazi kuliko wengine ambao wako kwa ofisi sahi.
Wairimu Wasike, Look Up TV.